Jamii, sema jamii. Please sema jamii. I want to teach about healthy family. Na ninaposema healthy family, I mean we have two family. Tuna kile tunaita God's family. God's family. Jamii ya kiungu. We as a church, Mungu anatuchukua kama jamii. Kama nini? Na Biblia inasema kwa kitabu cha Wakorintho, hakuna Myunani wala Myahudi kwa waliyeamini. Hakuna aliye tahiri na asiye tahiri katika ufalme huu. We are one family. Kila mmoja sema we are one family.
We are one family.
Oh, ungefanya hivi sema sisi ni jamii moja.
Sisi ni jamii moja.
Hakuna Myunani na hakuna Myahudi. That's the word of God. Na hatuwezi jenga imani yetu nje ya neno la Mungu. Chochote ambaye itatokezea nje ya neno la Mungu, I guarantee you Bishop Marimba atakuwa sehemu. Mimi ni sehemu ya watu ambao wanaamini 100% vile neno la Mungu linasema. So in another word, we are one family. Kwa sababu tumwambia wewe ni wa jamii yetu. Ongelesha mtu mwambie wewe ni wa jamii yetu. Praise the Lord. So tunastahili kupendana as a family. Matendo ya Mitume chapter number 4 and verses number 2. Tusome kwa haraka please. Matendo ya Mitume chapter number 32. Chapter number 4 and verses number 32. So please.
Wakifadhaika sana.
Verse 32.
Na jamii ya watu walioamini
Na jamii ya watu waliyeamini walikuwa na moyo moja na roho moja, na wala hapana mmoja
walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote
aliyesema ya kwamba kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe,
alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote.
bali walikuwa na vitu vyote shirika. Jina la Yesu libarikiwe. So hii ni jamii, hii ni picha ya jamii ya watu walieamini. Sema walieamini. Walieamini Kristo Yesu. Na tutakapoelewa ya kwamba we as a church, sisi ni jamii moja katika Kristo Yesu, na kuwa na moyo moja, na kuwa na nia moja, na kutembea pamoja. Amen. As you know, ya kwamba jamii, katika jamii watu hawatoshani. Okay? Kuna mtu katika jamii ambaye ni mkatili, kuna mtu katika jamii ambaye ni mdhaifu, kuna mtu yani ile scenario yote ile hali zote unaonaga katika jamii yenu unaweza pia kupata hapa kanisani. Hatutoshani. Jina la Yesu libarikiwe. Na hakuna vile unaweza kaa nyuma saa ile mtu wa jamii ameumia. Amina. That's why maandiko yanasema walikuwa na vitu vyote shirika. Wakati wowote mmoja ako na hitaji, kwa sababu ya huyo ako na hitaji, the whole family wanakuwa concerned. Na mtu asema hallelujah. Nasema the whole family wanakuwa nini? Concerned. I think 2 months ago or 3, our dear brother, kuna shida ilikuwa imetokezea kule nyumbani, sivyo? Na wakati our elders walipoketi or our leaders wakaona kuna sababu ya kusema pole to our brother. Hata mimi nilishirikishwa kama mzee. Amen. Kwa sababu ni wakati angehitaji watu wa jamii yake. Watu wa nini? Inaitwa jamii ya kiungu. Sema jamii ya kiungu. Otacha ni mwambie jamii ya kiungu. Jina la Yesu libarikiwe. Jamii ya kiungu. That's why it's very wrong kwa mtu awaye yote ambayo ni mshirika wa Jesus Healing Sanctuary, na wakati wowote wewe mwenyewe utawahi dedicate yourself kukujikubali kwa part and parcel of the family of this church, utakuwa unajikosea sana. Jina la Yesu libarikiwe. Because hatuko hapa katika hali ya kudestroy Awaye yote. We are here as a family to try our level best through the grace of God kuimarisha kila mmoja wetu aweze kuimarika kwa mapenzi ya Mungu kwa ufanisi wa maisha yake. Leo ninaombea Mungu awaimarishe kama jamii ya Bwana. Nasema ninaombea Jehova Mungu awaimarishe kwa jina la Yesu. Oh, sema hallelujah. Let me tell you, my brothers. Ile furaha yote nimefurahia sana. Sorry to say this. Kwa jamii ya uungu, ya kiungu, karibu imepita sana, Brother Ndegwa, hata ile support nimepata kutoka kwa jamii ambayo nimezaliwa. Ile benefit, ile upendo ambaye nimepata kwa jamii ya kiungu. This morning my brother Bishop Gaduma alikuwa ananipigia, ananiambia, "Bishop, haujui vile nimesikia vizuri kukuona jana. Wewe hujakuja kwa sababu wewe ni wa dini yetu, lakini uliweza kupatikana pale kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Tuna ile uhusiano ya Ukristo na damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo." Ah, hiyo imenitia moyo. Angalia mtu mwambie, wewe ni wa jamii ya walioamini. Oh, kuhakikisha mwambie tena, wewe ni wa jamii ya walioamini. Hatuwezi kusimama au kujizuia wakati mmoja wetu ana upungufu wa jambo lolote lile. Hatuwezi kujizuia, hatuwezi kukaa kando wakati Brother Anthony anapotuhitaji, wakati wa hitaji lake. Hebu karibishi mtu mwambie, ninakukaribisha kwa jamii hii. Oh, mshike mkono mwambie, ninakukaribisha kwa jamii hii. Si umshike mkono please, mwambie, my dear brother, my dear sister. Hebu simama kila mmoja kwa miguu yako. Simama. Unajua leo ndio tunasherehekea anniversary yetu ya miaka ngapi? 11. So we want to everybody a feel ako in the right place. Nasema tunataka kila mmoja ajihisi kwamba ako kwa mahali pa sawa. Oh, sema hallelujah. Brother Francis, tangu uje kwa hii kanisa, I celebrate God for you. Kwa sababu haujawahi kaa kando, kila wakati ako mstari wa kwanza, maana yeye ni mmoja wa sehemu ya jamii hii. Nataka ukaribishe watu wawili watatu, mwambie karibu kwa jamii hii ya Jesus Healing Sanctuary. Na umsmailie, usmailie. Toka toka kwa kitu mahali iko, my brother. Fanya vile Pastor Mashari anafanya. Kama ni dada kwa dada kifua, kama ni ndugu kwa ndugu peana kifua. I want to everybody invite. Simama Suleiman, kila mtoka tena keyboard. Nataka ukaribisha mtu, everybody feel comfortable in the house of God. We are one family, we are one family. Hallelujah, hallelujah. Hata na mimi sinikaribishwe. Oh, thank you my dear daughter, God bless you. Invite your neighbor. Thank you Pastor Macharia. Umekuwa binti wa baraka sana. Mama, kwa nini unakaa pale? Ah, wewe toka toka, mkaribishe mtu mwambie karibu kwa jamii hii. Nimenyamaza uendelee. Appreciate your neighbor. Maybe kwa njia moja amewahi kukubariki, na kama amewahi kukukosea ni wakati wa kumwambia sorry. Take time, take time, take your time. Invite your neighbor to this great family of Jesus Healing Sanctuary. Brother Evans, you are a great servant. You are a great powerful man of God. Wewe umekuwa baraka ya ajabu my brother, pamoja na mke wako na watoto wako. Mimi ni wa jamii ya Ijusa katika Kristo Yesu. Damu ya Yesu imetuqualify kuwa ndugu na dada in the house of God. Inua mikono yako, sema haleluya. Nataka sasa uinue mikono yako juu. Hebu tumwambie Bwana ni asante because we are one family. Nasema we are one family in Christ Jesus. Oh, hallelujah. Hata wale ambao mnanitazama kutoka nyumbani kupitia YouTube, tunawakaribisha katika jamii ya waliookoka, ya waliosamehewa kwa damu ya Yesu. Na hata nyinyi mliye nyumbani, naachilia roho ya baraka, uwezo na uponyaji wafikie, kama vile tuko na agano ya maisha marefu in this great ministry of Jesus Healing Sanctuary. Na hata wewe nyumbani tunakuunganisha na agano ya maisha marefu. Tunalaani kila roho ya laana, roho ya kifo na mauti. Leo tumevunja kanisa la Healing Sanctuary. Watu tukaribisheni watakatifu dunia yote.
Angalia mtu mwambie kuanzia leo, wacha kujihisi ukiwa uko mpweke. You have a great family. You have what?
A great family.
Great family Ya waliookoka.
Ya waliookoka.
Ah, sema niko na jamii kubwa ya watu waliookoka.
Ya watu waliookoka.
Tuko na jamii kubwa. Wewe ndio hujui. Wewe unafikirianga unakuja kanisa. Angalia mtu mwambie iko ni kanisa, inakuanga ni jamii ya watu waliookoka.
Amen.
Gusa mtu mwambie inakuanga ni jamii ya watu waliookoka, waliooshwa na damu ya Yesu, waliosamehewa dhambi na makosa.
Inakuwaga ni jamii ya watu waliookoka, waliooshwa na damu ya Yesu.
Sisi ndio watu ambayo hatuna ukabila. Haleluya! Hakuna Myunani wala Myahudi kwa waliookoka. Hakuna aliye tahiri na asiye tahiri in this kingdom. All of us, we are child of God. Sisi ni wana wa Bwana.
Amen.
Kama niko na wana in the house of God, wampe Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya!
Amen.
Can you imagine mimi sijawahi pungukiwa wapendwa? Saa hii hata nikiamua kusimama kwa kila senta nitakula kwa kila.
Kusenta.
Jana moja kule nyumbani, ndugu ya Pastor Mary anaitwa Chacha, anasema ukitaka kukula mpaka ushinde kukula, tembea na askofu. Maana kwa kila mahali nasimama niko na watu. Amen. Mara nyingi hata ninaingia kwa hoteli, nikisha maliza kula nilikuwa nakula, kwenda kwa kaunta kujaribu kulipa, naambia kwamba please imelipwa. Unasikia hiyo? Imelipwa. Angalia mtu mwambie ni jamii.
Ni jamii.
Wewe gusa mtu mwambie ni jamii. Ambaye hatuishi hapa tu duniani peke yake tukiwa family. Hata tukifika mbinguni, mwambie mwenzako we are going to remain as a family.
Kubaki kuwa familia.
Mama simama tuvumilie dakika moja. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kuvumilia ndugu yako. Sijawahi kubali na kuamini kusengenya ndugu yako kwa masengenyo ya kumaliza. Sengenya ndugu yako kwa njia ya kumuhimiza. Mrajibwa. Unajua nilikuwa nasema hivyo, maandiko nasema kwa nini unaona boni lililo katika jicho ya ndugu yako na uoni kisiki? Sema kisiki.
Muziki.
Inaitwa nini na Kikuyu?
Log. Log mogogo.
Mugogo. Angalia mtu mwambie mugogo kwa jicho lako. Unaona uzuri ya hii mtu? Yeye ndiye anajuaga vitu. Hii ni Petro ya hii kanisa. Haleluya. God bless you. Unaweza kukaa chini. Angalia mtu mwambie jamii ya walioamini.
Amen.
In this family pia hatutoshani kiuwezo. And I thank God. Ile policy our leaders mumekuja naye ya kuraise pesa ya kujenga, ya kununua uwanja ya kanisa. Aliye na 1,000 si ni milioni? Aliye na 500 si ni millions of money? Sio ndivyo? May the Lord bless you. Number 2, sema jamii yako mwenyewe.
Jamii
And I used to say, kanisa ni ya Mungu na watu wengi. Kanisa ni ya Mungu na watu wengi. Lakini jamii yako ni yako pamoja na Mungu. Proverbs chapter number 11 and verses number 29. Proverbs chapter number 11 and verses number 29. Please, nafundisha healthy family. Ninaposema healthy family, I mean we need a healthy church. Kanisa iliye na afya. Kanisa ambalo kila mtu anahisi ya kwamba I am in the right place. Oh, na mtu aseme amen.
Amen.
Kanisa ambayo, yani, yesterday my brother Bishop Gatuma alisema tunaweza kuwa wachache but very effective. Ulisikia hiyo point? Tunaweza kuwa tuko wengi lakini ile uchache wetu una uwezo na dhamana mkubwa sana, kwa sababu tuna work together as a team. Proverbs 11 verse 29, please.
Ataabishaye nyumba yake
Ataabishaye nyumba yake mwenyewe.
mwenyewe ataurithi upepo.
Hebu niseme hivi, nyumba hiyo yako ambao unaitwa mama, unaitwa baba, Uwezo wako wa future iko katika nyumba hiyo. So don't take your house lightly or your family lightly, please. Don't ever neglect your family. I encourage you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Encourage your family. There's no better place for you kuliko kwako mwenyewe. Ni mraji. Hakuna mahali bora kwako kama kwako mwenyewe. Mahali ambao unaitwa baba, mahali ambao unaitwa mume, mahali ambao unaitwa kile unaitwa. The same apply to mama. Hakuna mahali bora kuitwa kwako kama mahali unaitwa Mrs. Kelvin au kuitwa Mama Fei. Au jamani ndo nani? Jaden. Jaden au ni Biden? Jaden. Siku ile ulizaa kijana mara ya kwanza alipozaliwa ulikuwa unamwangaliaje? Si ulikuwa unashangaa sasa hii ni mtoto yangu? Maana wakati mama alipojifungua my first born wanaitwa Martha na Serian. Sasa nilikuwa naangalia na najishangaa. Yaani sasa ati mimi ati niko na mtoto. Sasa mimi ni baba ya huyu. Maandiko inasema ataabishaye nyumba yake mwenyewe. Nini? Mwenyewe. Biblia inasema ataurithi upepo. What's that mean? That mean ya kwamba you don't have future. Please don't be discouraged kwa sababu ya small issues hapa na pale ya familia yako. Don't compare your family with other people's family. There's no better family kuliko yako. Angagusa mtu mwambie hakuna jamii mzuri kuliko yako. Bwana, najua hii mnanikanyangia, ninasikia mnanikanyangia. Angalisha mtu mwambie hakuna jamii mzuri dunia hii kuliko yako. Na ukitaka kujua, kuja nikupee yangu. Okay? Kila mtu amepewa neema ya jamii yake. Sema amen. Nasema kila mtu amepewa neema ya jamii yake. Kila mtu. Kile unataka ukiwa mume, ukiwa mke, ni what we call wisdom. Sema wisdom. Again, sema wisdom. Wacha Mungu akuguide. Wacha Mungu akuelekeze. You don't know kile Mungu ako naye kwa sababu ya maisha yako. Kama vile Jesus Healing Sanctuary is a family ya kiungu, the same apply. Jamii yako imeunganishwa na baraka za Mungu katika jamii ya Ukristo. Amen.
Amen.
Nasema amen.
Amen.
Again nasema amen.
Amen.
Angalia mtu mwambie ni Mungu ndio huwa ana provide for you kwa jamii yako. Angalia mtu mwambie ni Mungu ndio huwa ana provide.
Ni Mungu ana
I was giving my son here, brother Anthony, testimony. Nikamwambia there's a time nilikuwa nalipa school fees ya watu 7. Watu ngapi? Hey, angalia watu wangapi? Shule ikifunguliwa William, nilikuwa lazima niwe na not less than 100,000 ndio nisikie niko comfortable, nimewafungua waende, ndio niachwe ni kiaso kutafuta sizo zingine. Wengine wako high school, wengine wako university, na lazima mimi ndio naangaliwa as a breadwinner. I thank God, Mungu hajawahi niachilia. Nasema Mungu hajawahi niachilia. Now the point is here. Wakati wale ambao walifaulu kumaliza university wakaondoka, Martha, Eliza, Martha, Naomi, Lawi wakaenda.
Ni kama kila mtu anatoka akienda na school fees yake. Anatoka akienda na nini? Si kama mnanielewa. Nilikuwa nafikiria ya kwamba Lawi akimaliza sasa bado nitabaki na hizo pesa. Kumbe hakuna. Vile nilikuwa na struggle kutafuta 200,000 au 100 kuwalipia waende, vile wanaenda wale hata kama ni mmoja amebaki, bado niko katika ile race. Maana kumbe sio mimi ndio na profile, ni Jehova ndio huwa ananipea uwezo ya kuweza kukutana na mahitaji ya uzao wangu. Na wakishaondoka kwa hiyo stage mahali wako, Mungu anabaki akiwa anashughulikia mahitaji yangu na mama. Na mtu anisaidie kusema amen. Angalia mtu mwambie wacha kuleta malalamishi kwa jamii. Wewe ongelesha mtu mwambie wacha kuleta malalamishi kwa jamii. Maana sio wewe ndio huo una profile. Wewe kila Mungu anafanya anakutumia kama mfereji ku provide to your family. It's God, it's not you. Deuteronomy 28 verse 12 inasema, na atukuzwe Mungu anayekupa uwezo wa kutajirika. Ni Mungu ndio ana provide. Na wakati wewe unakosa kurecognize Mungu kwa position yake kwa jamii yako, Mungu atakuachilia na mapepo, sio Mungu atakuachilia, sorry, mapepo watapata nafasi, a small window, wakitumia hiyo malalamishi yako. Because shetani mase, nimegundua hiyo jamaa apoteshangi opportunity. Akiona small window, even in your mind, maana ana uwezo ya kuread your mind, na akikukapsha atakutumia vibaya, na by the end of the day utapata ya kwamba umekuwa na maumivu, umeumia zaidi kuliko vile ulikuwa unafikiria kwamba unajiponya. So Biblia inasema ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Na maandiko yanasema, sorry to say this, mwanamke mpumbavu hufanya nini? Okay, tuongee wapendwa. Anafanya nini? Anaharibu nini? Nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na ina happen hata hivyo kwa wanaume. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu gusa mtu mwambie jamii yangu ndio bora dunia hii.
Jamii yangu ndio bora.
Wewe hebu ongeleshe vizuri, mwambie jamii yangu ndio bora dunia hii. Sasa mwingine ananiambia, "Wewe wewe bishop unasema nini?" Angalia mtu mwambie wewe ndio unajua ya kwako, hujui ya mwingine. Ni mrajibu. Sijui kama mnanielewa. Niliwahi sema tunataka baada ya kucelebrate celebration yetu ya 20 anniversary, kutakuwa na celebration kubwa katika nyumba hii. Jamii watakuwa wanatembea bega tu bega wakisema mpaka hapa Jehova amekuwa Ebeneza. Kama unaamini sema haleluya. Angalia mtu mwambie mahali uko sahihi ni mapito. Give yourself time. Niko tayari kufunga maharusi katika jina la Yesu. Nasema niko tayari kufunga maharusi kwa jina la Bwana. Oh, inua mikono yako sema haleluya. Sema maharusi tutaanza kufunga kwa hii kanisa. Amen. Hebu geukia mtu mwambie ninabariki jamii yako. Nabariki nini? Lakini ukikuwa mpumbavu, ukikuwa nini? Watu wenye moyo wa akili watakutumia. Ndio hiyo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Kuna watu ambao ni wazuri sana kudestroy other people's family. They pretend like they love you. Mtu yoyote wapendwa, asiye kukutia moyo, usimame kidete kwa familia yako, huyo ni mtu ana Anatumia akili ya moyo ku destroy the future of your family. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sijaoa jana. Mama, sijaoa jana. Sasa niko na miaka naingia 30 in marriage. Wasi niseme hii. Ya Jesus Healing Sanctuary, waliye sawa kiroho na waliye sawa kwa familia zao. Na watu wa Mungu waseme haleluya. Angalia mtu mwambie leo ninakutabiria kwa jina la Yesu, uwe na jamii iliyo na utukufu. Na mtu aseme haleluya. Wangapi wanafurahia jamii zao? Just don't mind these small things. Wanasema chupa mbili au vikombe ikiwa kwa kikapu moja zinafanya nini? Au sivyo mnasemanga? Kwa nini mnajua zinagongana na hii ni chupa mbili zinashindanga hapo pamoja? Nilipogundua ni majani yako, ni nguvu zako. Maybe sasa hivi tu kuna ni mapito. Angalia mtu mwambie ni mapito. Ni nini? Mapito. Shiriki kusoma kidogo chini alafu tumalize. Mnabarikiwa au ninawasumbua wapendwa? Yes, soma dadi. Weka kusoma kwa haraka.
Ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo.
Sio nyumba ya wengine, nyumba yako mwenyewe ataridi upepo.
Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima,
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima hufuta roho za watu.
na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Endelea.
Tazama, mwenye haki atalipwa duniani,
Mwenye haki atalipwa duniani,
basi muovu na mkosaji si mara nyingi zaidi?
basi mwovu na mkosaji sio mara nyingi zaidi. Imeisha. Andika hii point tumalize. Point ya kwanza ya healthy family. Healthy family sio katika wingi wa mali au chache, bali ni amani na upendo. Kuwa na jamii iliyo na afya, sema jamii iliyo na afya, sio katika mali nyingi au mali chache, bali katika amani na upendo. Kuwa na jamii yenye ubora sio kwa sababu uko na mali au hauna mali, lakini ni kwa sababu ya amani na upendo. I encourage you, my dear brothers and sisters, please love your family. Sema, love you, I will love my family. Love your family. Try your level best to maintain peace in your family. Please, I encourage you in the name of Jesus. Amen. Jana mtumishi wa Mungu Bishop Josephine Kitonga alisema ikifikisha miaka 40 na bado ufikiri kama mtu mzima, akasema ukweli wa mambo, wewe ndio mjinga ya wajinga. Alisema hivyo. Because 40 years haustahili kuwa una pretend like a fool. Na kama uta pretend bado utaendelea kufanya mambo ya kipumbavu, akasema basi wewe ndio mpumbavu ya ukweli. Because huwezi kubeba utoto mpaka 18 alafu upeleke tena uteenage, mnaita nini? Hiyo hali ya ujana, teenage. Utoke utoto ufikishe 18, uchukue teenage, upeleke sijui mpaka wapi, mpaka 35 years, and then sasa uingie 40, hadi bado una behave kama mtoto na bado una behave kama teenager. Hakuna kitu kama hiyo. Something must change in your spiritual realm. You must think like a sober person or a grown-up person. Unajua injili ninahubiri, nyinyi ambao mmenizoea hapa nikiwahubiria. Kuna watu ambao wamekuwa kwa hii kanisa, Pastor John, na wameenda mbali. Wakati mwingi wananiambia, askofu, please, we miss your preaching. Yule kasichana aliolewa juzi anaitwa nani? Tabitha. Tabitha, she's one of my dear girls, ananiambia, oh baba, nina miss your preaching. Brother Charles, Bishop, nina miss mahubiri yako. Lakini nyinyi kwa sababu najua Bishop atasema, wapendwa, ninawashukuru.
Twende kwa neno la Mungu. Wewe tu umelizoea. Angalia mtu mwambie umezoea sana wewe. Umezoea. Lakini zile vitu ninakupea. Hata sasa ukiamua kwenda kuchukua notebook zako na upitie zile vitu ambazo nimefundisha hapa na uamue kuangalia hizi vitu ni nini, itachange maisha yako. Lakini roho ya kuzoea ni kansa. Angalia mtu mwambie jamii iliyo na afya sio kwa sababu kuna mali nyingi wala una mali, bali ni amani na nini? Wacha twende tuchochee upendo. Namba 2, ni katika kuvumilia, ni katika uvumilivu na kuwa na tumaini. Vumilia. Kwa nini ninavumilia, brethren? Kwa sababu maybe kwa wakati fulani kuna mambo ambayo inakusumbua, lakini vumilia ukiwa na matumaini, one day things will be alright. Na mtu aseme amen.
Amen.
Healthy family inajengwa kwa kuvumilia na kuwa na matumaini. Na kuwa na nini? Na matumaini. Na mtu aseme amen. Sema Mungu nipe neema ya kuvumilia. Sio rahisi sometimes. Lakini wewe unafikiria kwamba haujui dhamana ya kile uko nacho. Number 3, harmony and joy in the family, both the father, mother and the children. Ile upatanisho kati, ile uhusiano ya umoja na furaha kati ya baba, mama na watoto is very important. Jina la Yesu libarikiwe. You try your level best to bring harmony. Harmony ni nini, Pastor John, please? Harmony. Petro, uhusiano mwema, thank you. Kutoka leo tutabadilisha jina yako, utaitwa Petro. Unajua Petro alikuwa anajibunga haraka. Harmony. Uhusiano mwema kati ya baba, mama na watoto. Amen. Inalete healthy family. Jamii iko na afya na utukufu wakati kuna harmony. Ile uhusiano bora. Amen. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kumaintain law and order
Nipe neema ya kumaintain law and order in my family.
in my family. Hii mambo yote ni wapendwa. Unajua hivi vitu ninawahubiria, hii barabara nimepita hii. John, hii barabara hivi vitu ninafundisha. Mimi hakuna stage sijui hata moja hivi. Na Mungu abarikiwe sana kwa sababu ya wale watu ambayo uko na sober father-in-law, mother-in-law ya both sides. Mnajibu ya both sides. Sisi ni marafiki. Kusema ukweli, imenibeba. Nasema imenibeba. Ninaona asubuhi tukiomba Pastor John, maana ulichelewa kuja, Mungu akanionyesha neema ya urejesho ya familia. Ndio hiyo ujumbe ikakuja, neema ya urejesho ya familia. Angalia mtu mwambie, ninaona uko na jamii bora duniani.
Naona kuna
Ongelesha mtu mwambie, ninaona uko na jamii bora duniani.
duniani.
Mhakikishie, mwambie wewe uko na jamii bora duniani.
Na jamii bora duniani.
Uko na jamii bora duniani. Tuko kwa point namba ngapi please tumalize hiyo? 4. Point number 4. Lazima kuwe na heshima kati ya baba na mama nyumbani. Respect is always two-way traffic. Kama kuna lugha kama hiyo. Petro, kuna lugha kama hiyo? Naftali, wewe ndio Petro. Respect is two-way.
Traffic.
Kuna lugha kama hiyo? Yes. Heshima ni ya upande zote.
Mume aheshimu mama, mama aheshimu baba. Although Biblia inasema enyi wake waitiini waume zenu katika Bwana, nanyi waume pendeni wake zenu. Maana hii ndio inajumlisha. Number 5, lazima ujulikane kwamba stakeholders ya jamii ni baba, mama na watoto. Na watu waseme amen. These three are stakeholders, are trustees of the family. Number 1, fanya hivi, wewe kila mmoja fanya hivi. Sema number 1 ni nani? Sema baba, mama and the children. Hawa ni nani? Wewe ni nani?
Stakeholders.
Stake gani? Daktari ndio neno nzito, trustee au stakeholders? Trustee nini? You must trust one another, especially a husband and a wife. Yeah. And then sasa tupate sasa ni katoto kamoja ndio kanapatikana in that village. There's a problem. Na ni nini inaleta problem? Mnaita nini? Mistress au ni tunaita nini?
Vijana hawaoi. Kitu ya kwanza, vijana wamekataa kuoa, wameingilia madawa. Ladies nao ni kama wamekuwa pushed to the town area.
Na mimi nauliza
There is a problem.
ya wanaume wanapita hapa. Unajua mwanaume mmoja anaweza kusalisha wanawake 200. Wanasema mwanaume hata akiwa na 80 years, 80 ana uwezo wa kuachilia seed na ingie. Okay. Anyway, kuna kashida mahali. Na hizi wewe cheki bwana, tunaongea anaendelesha legacy yako. My father died when I was 7 years old. Saa hii angefufuka, si atakuta wajukuu? Si atakuta jina yake? Kwa sababu alikuwa na mwana. Please mind about your family. Angalia mtu mwambie askofu anauliza, fikiria jamii yako. Don't compare your family kwa sababu leo hauna, kesho atakuwa naye. Nasema leo hauna ana, lakini kesho atafanya nini? Kama Reverend Susan angenikataa siku zile, na huwa namwambia vizuri, kama ungenikataa siku ile sikuwa na chochote, na aone leo Mungu akiwa ameniinua, si angekuwa na mesa mate? Lakini I thank God for her. Alinipenda, akanivumilia na hiyo ujinga yote na mambo mengi, lakini leo ni mke wa mtu wa Mungu. Na mtu aseme amen. Point ya ngapi Mwashari? Supply please. Point ya 6. Lazima uoneshe jamii yako umuhimu wa kutumikia Mungu kwa hali na mali. Maana tena hapa kuna faida kubwa. Kuna nini? Hebu moji wewe. Hapa we have a big problem. Many parents want to expose their children to other things. Hawana ile burden ya kutry to influence their sons and daughters to the house of God. Ile vita, ile kitu mimi natamani, let me tell you, kama mimi na ninaomba Mungu anisikie, kama ninaweza ona watoto wangu wakifanya ile kazi ninafanya, I will be very very much grateful to God. Ewa, unaona mimi dunia unastahili kuwa ukitoka kwa nyumba unashika mkono. Hakuna kazi bora unaweza kuintroduce your sons and daughters kama kuonesha kazi ya Mungu. Hebu niwaoneshe kwa maandiko tu. Genesis 18:19. Mungu anamwambia Abraham, nimekutambua kwa sababu umefundisha watoto wako mausia yangu. Weka Genesis 18:19, ndio tumalize please. Ninapoongea juu ya healthy family, Dorcas, unaona watoto wako wacha wajue Jumapili tunaenda kanisani. Asema hapana baba, sisi tunaenda tao, tunaenda kahao. Ni Jumapili tao. Akisema hivyo unagonga kichwa na wewe, na master tunaenda kanisa. Aone kanisa ni ya muhimu kuliko tao. Kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia. Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake. Kwa sababu alionekana anafundisha wanawe njia za Bwana au maagizo ya Bwana. Nakuta many believers, especially these people Pastor John tunawaita Christian, they don't value what we believe as believers. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaacha watoto wako wanakuwa, ndio unaona kwamba hata wana kiasi. Wewe play your role. Biblia inasema umfundishe mtoto njia aipasao kuendea, na hata akiwa mtu mzee haiwezi acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanatamani watoto wako watumikie Mungu? Heri ukose kuachia hata watoto wako chochote mama, lakini waachie msingi ya neno la Mungu. Hawatawahi kosa kuwa disappointed. Ni vile sasa hii nchi yetu watu wameingia, unajua corruption Kenya imeintroducewa, mwenye kupeana corruption uongo anasema asante, mwenye kupokea anasema asante, kama imehalalishwa. Lakini this country the majority of MPs now ni watoto wa wahubiri. Tukianza na ule ambaye MP alitoka juzi, Ngunjiri, si ni mtoto ya mhubiri? Tuje Mr. Murkomen ni mtoto ya mhubiri. Many, many of them watoto ya watumishi wa Mungu watakuja kutawala Kenya. Nasema watakuja kutawala Kenya. Kama Mungu akifanya tu muujiza ya corruption, waende pale wakiwa serious believers. Amen. Hii ndio ahadi ya neno la Mungu. Please. Hebu gusa mtu mwambie please. Himiza watoto wako waje kanisani. Mama si ana mamlaka juu ya watoto yake? Baba si ana mamlaka juu ya watoto wake? Kama kuna mahali ambapo kustahili kuwa na negotiation kabisa ni kwenda kanisani. Kama shule, mama unaamka usiku, unapiga chai, unafanya kile unafanya, alafu unamwambia enda shule saa 12. Alafu Jumapili ndio unaambia we komai, we. Ndio watoto wanaamka saa 2, unamwambia kwamba mama mnaita atia? Kamuraje ko. Koma komai, we ndoko tukue we. Sasa hiyo mtoto si ataamka akifikiria kwamba kanisa ni ya kwenda saa ile unataka. Unataka. Wapendwa, tubadilishe mtindo. Angalia mtu mwambie badilisha mtindo. Badilisha nini? Hawezi kuwa anaamka saa 12 aoge na maji baridi na hata mvua inyeshe isiponyesha anaenda shule na akai kwa sababu kuna baridi atashikwa na pneumonia. Kwani pneumonia yenu inashikanga watoto Jumapili? Ndio. Najua leo ni baba anaongea kabisa. Dakika 11 sio mchezo kubeba huduma na Mungu amekusaidia kupea watu. Lazima hii ni angalia mtu mwambie leo hii ni dosi bwana. Ati Jumapili ndio waende kwenda heo kaima. Uwi. Ikara hii nyumba na Monday kesho Yesu kunyeshe kusiponyeshe. We watoto wako wanaenda shule? Na unaenda saa ngapi? 6:30. Ara Israel. 6:30. Ni every day. Monday to Friday. Miriam yako 6:30. When? Mvua ikinyesha? Lazima waende. Na yako ile kasichana yangu hapa. Sasa mvua imenyesha. Anaenda. Na kwani kanisa anakujanga saa 4. Tunaenda kanisa. Tunaenda kanisa. Mama ndiraje kanisa kinyongorere lollipop. Sasa karai basi tuonane madhawa shumaki. Tunafanya introduction kwa watoto yetu ya kukosa kudhamini what we have. Please, I beg you in the name of the Lord. Introduce this thing to your family. Naenda uandike na usiende usome andiko leo. Na usome na usome na usome. Wacha kuona limuni ya Jumapili na uone hii katikati ya wiki. Ni Bwana ndio huwa anatuhifadhia watoto. Na watu wote wasema haleluya. Sasa kwani nitahubiri mpaka kesho? Pointi ya 7 na ya mwisho. Tumesema nini? Pointi ya 6 nimesema nini?
We, nimesema nini?
Kuonyesha jamii yako kutumikia Mungu.
Pastor John kwende na huko. Nimesema nini?
Kuonyesha watoto kufuata.
Kuonesha nini?
Jamii. Kumtumikia Mungu.
Kevin, nimesema nini?
Onyesha watoto wako important ya kulove Mungu.
Yes. Ruth, nimesema nini?
Kuwafundisha watoto kufuata njia za Mungu.
Kufuata njia za Mungu au kutumikia Mungu. Na mnajibu. Please, hii ni kwa faida yako. Sai wale watu wanatutawala Samburu, especially the former regime ambayo imeisha. Governor ni mtoto ambayo tangu yake akilelewa alishikwa mkono na baba yake, maana alikuwa mnaita leader au mnaita nini? Mzee wa kanisa, alikuwa anapelekwa kanisa. Hiyo governor wetu alipoingia ile kanisa ambayo amekuwa Sunday school, alisema sisaidiwi na mtu, nitatoa dhabihu yangu ya kujenga kanisa ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mrajibwa. Mungu alimuinua sana. Wengi wengi ambao waliokoka wakati wa tenderesa familia zao, saa hii ndio watu wamesoma. Sisi watoto ya waizi. Amen. Watoto ya waizi ndio tuna struggle. Unajua sasa ndio simu daktari, mimi na mama ndio tuko shule sasa. I'm telling you. Tuko shule. Na mimi niliwaambia mwalimu wangu utanichapa vile watoto unachapanga. Anaambia mzee mimi naogopa hiyo mafuta. Naambia sio mafuta, ni mwanafunzi. Niambia mama, kwani tutakaa kwa hii nyumba yangu inajaa madegree. Maana Mungu amenibariki, watoto wangu wako very genius. Wawili wamemaliza high school, university, wawili sasa ni na anasomea medicine, clinical officer, Naomi, si mnamjua Naomi? Peter anasomea software engineering. Ako pale, nikamwambia mama tuache ujinga, twende. Na tuko huko na tuko serious nyinyi. Hallelujah. Sasa watoto ya waizi. Sisi hatuna makuja tukichungia watu ng'ombe za watu. Mimi nimefanya kazi ya shamba boy, mimi nimefanya kazi ya kuchungia watu nini? Hakuna, nimechoma makaa mimi. Maana background haikuwa mzuri. Watoto ya watu ambao walienda kanisani ndio sahihi kwetu Samburu ni wasomi. In my village, kupitia wokovu ya mama yetu aliyekuja kwetu, saa ile degree inaingia kwa mama yangu ni 9. 9. Na hata mimi sijaachwa, niko na doctorate degree of divinity in theology. Certificate zangu za uongozi ya leadership ya dini ni kiasi hii. Nimechanua hapa, nimesema ile ujinga iko hapa, toka toka toka, hekima ingia ingia ingia, na bado shetani atatapika yote. Angalia mtu mwambie neema ya Bwana inatosha Bwana. Usa mtu mwambie neema inatosha. I'm still upgrading myself. Ninapea shetani dawa inaitwa kitalaso. Sema kitalaso. Atapike. Hiyo dawa inaitwa kitalaso. Usisahau hiyo dawa inaitwa kitalaso. Sema kitalaso. Hiyo ni ile ya kuvomit, kutapika. Lazima atatapika yangu yote. Si unajua hii andiko? Ayubu 20:15 alimeza mali na atatapika tena, atatapika, tutapea kitalaso. Ankarnanga inaishu, sema amen. Nasema amen.